Ujana ofisi sio uzee wa Simba. Simba hata kizeeka vipi lakini bado ana nguvu. Kwa maana umetona mabibi, lakini siku hiyo nitakuonyesha utajua bibi wangu, utauona siku hiyo. Alafu nitakapokupiga utakopeshinda raundi 6, naomba nipigie saluti.
Baada ya kutoka Temeke Tandika jijini Dar es Salaam kwa Debora Mwenda Firestone, nimefunga safari hadi maeneo huku ya Mbezi TMC Maskoteni Gym, na kwa namna moja ama nyingine nimemfuata Samira Kassim na wadau wake kama wanavyoshuhudia, wakiendelea kumsapoti, wakiendelea kufanya naye mazoezi katika kuhakikisha wanamsindikiza vizuri kwenye pambano kubwa kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongee sana, April Eid Pili 2024 pale Tanzanite Hall Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende basi tukamsikilize Samira Kassim amemwandalia nini Debora na vitu vinginevyo. Twenzetu, usiondoke. Samira, tumeona hapo unaendelea na mazoezi. Unaweza ukasema ama ukawaambia mashabiki zako mpaka hivi sasa mazoezi ama maandalizi yamefikia wapi dhidi ya mpinzani wako?
Kwa majina naitwa Samira Kassim, kama unavyonisikia huko mpinzani wangu. Niko vizuri na nimejifua vizuri, yani nimetrain vizuri. Umeona, siwezi kuongea mengi sana kwa kuwa mwezi mtukufu nimefunga, lakini nabisha. Kwa maana nanili unani Debora Mwenda huko uliko, nadhani unanisikia, nadhani unajiita mrembo, lakini mimi nitakutoa urembo wako. Niko vizuri, nimetrain. Tukutane Eid Pili Morogoro. Mimi siongei sana, ila ulingo ndo utaongea. Unajiita mrembo, lakini mimi nitakutoa urembo wako siku hiyo. Ulikumbuka Moshi nilipoteza, lakini siku mtu naamka vibaya, lakini nimetrain, nimewaahidi wapinzani wangu kwamba mechi hii sitopoteza. Nadhani Debora Mwenda tunacheza raundi 6, lakini nakuahidi raundi 6 utomaliza mdogo wangu. Wewe mtoto mdogo sana, huwezi kushindana na wakubwa. Aliyeanza kaanza tu kuzaliwa na kuanza kumaliza nitamaliza mimi.
Na Debora anadai kuwa wewe mbovu hasa kwenye gadi yako. Kuna ukweli wowote? Na kama ni hivyo, umejipangaje kwenye kuhakikisha hilo kosa lako haulirudii tena kwenye game lijalo?
Mimi sio mbovu kwenye gadi yangu, ila kama uliona kwenye nani yangu mimi kwamba nilikuwa mbovu, sio mbovu, ila sema nilikuwa na tatizo kidogo la mkono, ndio maana nilishindwa kuweka gadi kivile, lakini sasa hivi nimeshughulikia mkono, niko fresh na nitakuwa fresh. Kwa maana usikalili maisha ya mtu. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, sio kila siku, siku zinaganda mdogo wangu. Kwa hiyo mimi niko fiti, niko fiti na kweli niko fiti. Raundi 6 utomaliza mdogo wangu. We mrembo, mimi sio mrembo. Sura sio roho. Sura ya mama, roho ya baba. Nipo kinyama zaidi.
Na kitu kingine, yeye anadai kuwa amewakuta kwenye gemu na nyinyi aliwakuta kwenye game ni mabibi, kwa hiyo lengo lake ni kuendeleza kuwapiga ili mradi muendeleze kuwa mabibi. Hili umelipokeaje na wewe? Kwa nyinyi wote ni mabibi, hasa mliomtangulia kwenye game,
Ujana ofisi sio uzee wa Simba. Simba hata kizeeka vipi lakini bado ana nguvu. Kwa maana umetona mabibi, lakini siku hiyo nitakuonyesha utajua bibi wangu, utauona siku hiyo. Alafu nitakapokupiga utakopeshinda raundi 6, naomba nipigie saluti. Usiponilipia saluti nitakuwa na deni na wewe mpaka umalize deni langu.
au sio? Anakutizama hapo, na lipi la kumwambia kwa kumalizia?
Mimi cha kukwambia mdogo wangu, kama unavyotrain, mimi kama unavyoona na train, nazidi kutrain zaidi na train hivi kwa ajili yako. Naumia sana mazoezi, mazoezi sio mazuri, naumia mazoezi, nafanya mazoezi mpaka nalia, nafanya mazoezi kwa ajili yako. Nafanya mazoezi asubuhi na jioni kwa ajili yako. Sala lazima utalilipa jasho langu linalotiririka hapa, jasho langu haliendi bure. Debora Mwenda, jasho langu haliendi bure popote ulipo.
Wewe kama kocha wake, maandalizi yapoje katika kuhakikisha yale makosa aliyofanya mwaka jana hayajirudi, tukianza na majina?
Kwa jina langu, kwa jina anaitwa Rajabu Salumu Keilo Jamii Afro, kocha Maskoteni TMC Mbezi Connection. Sara alipoteza, kupoteza kawaida kwenye mchezo, lakini ile alipoteza, tukarudi nyumbani, tumejipanga na tunarudi tena upya. Mimi niko nasemaje, tuombe Mungu tu hiyo tarehe iliyopangwa game yetu Eid Pili ifike na uhakika malizi. Kwa sababu yeye anajiita mrembo, yule sio mrembo. Yaani yule sio mrembo kabisa, anajiita tu mrembo. Urembo kwa makeup, makeup urembo gani? Urembo wa kuzaliwa nao. Unaona bwana, urembo wa kuzaliwa nao. Lakini mimi na uhakika kabisa Sara malizi raundi 6. Yaani tumemwachia sana raundi ya, yaani tumemwachia sana raundi ya 4.
Debora.
Debora malizi raundi ya 6. Akijitahidi sana raundi ya 4 biashara imeisha.
Na sasa hivi yupo kwa kocha Abadi pale, Abadi anajiita ni kocha kama kocha wa Mayweather, na amesema ataenda kuwaonesha Watanzania vitu ambavyo anavifanya Mayweather kwenye ringi. Wewe unasemaje kama kocha mwenzako?
Mimi niko nasemaje? Ngumi ni zile zile tu.
Yaani wewe kocha hata toke mbinguni, lakini ngumi zile zile. Hakuna mtu anapiga jabu huku, jabu unapigwa mbele tu. Ngumi zile zile, jabu ni ile ile, right ni ile ile, left hook ni ile ile, na pakati ile ile, na kukwepa kule kule na kutembea kule kule. Hata Asatama iweza nyinyi apige hivi, anapiga mbele. Kwa hiyo mnasemaje, mwache ongee sasa, tuongee sana. Kama alivyosema bondia wangu hapa, tumefunga kiba, tunafanya kazi. Sasa tunamtaka huyo mlembo tukampige vizuri tupo Morogoro. Na tukishinda sasa tupande basi tunarudi na rudi weki. Toka Morogoro hadi Dar, rudi weki. Yaani hata tupita na basi sasa tunamzomea vile vile. Kama alivyosema bondia yangu, akipigwa ampigie saluti, kama hajampigia saluti tuna deni naye.
Una lipi sasa la kuambia wana Mbezi hapo na jimu yako kwa ujumla?
Wana Mbezi mimi sina kuongea kwa sababu jimu hii wanaijua wenyewe. Bondia akitoka hapa, yani bondia akitoka jimu ya TMC aka Maskoteni Mbezi Town. Akitoka hapa wenyewe wanajua anaenda kufanya nini. Yaani wanajua kabisa mfano yuko town kote sana tukataa. Tukaenda kufahamu kupima na tukimbia, tukaenda kupima na tukimbia. Tukaenda kupima na tukimbia kwa jimu hii. Sasa tufanye mazoezi lele mama, sisi tunafanya kweli kazi. Sasa tumetuma kazi, tunafanya kazi, kazi, kazi.
Ambao hawakufahamu na tunampandisha hapo Bi Samira Kassim kuelekea Morogoro. Unamwambia nini mpinzani anatokea kwa Badi kule Tandika Firestone?
Mpinzani anachotaka kumwambia tu kwamba kama kuna uwezekano wa kugoma kupanda kwenye ringi siku ya mechi asipande. Ya kama inawezekana kwa afya yake, lakini nakuomba bi nani anaitwa Debora Mwenda. Bwana nakuomba ndugu yangu, hii sio mechi ya Zanzibar. Huku umeingia huku ngoma ngumu. Bwana huku mtoto atumwe dukani. Kama inawezekana kutokupanda kwenye ringi wewe kataa mechi. Kwa sababu kinachotokea sio kitu cha kawaida, hatuna kazi mbovu. Yaani kama unaweza kukimbia wewe kimbia, fungua kamba, toka nje ya ringi, achana na hii mechi kabisa. Ila kinachoenda kutokea na usisitiza kabisa wa Tanzania, kama utakuwa muoga wa kuona damu, kuangalia fight kama hii usiangalie kabisa, maana sio kawaida ya kutisha.
Anatoka kwa Badi Firestone pale. Badi anadai kwamba yeye ni kocha kama kocha wa Mayweather. Kwa hiyo ataenda kuonyesha Mayweather kile ambacho anakifanya kwa kocha yake, na yeye atahakikisha Debora anaonyesha kile ambacho Mayweather anakifanyaga.
Kocha kama kocha wa Mayweather. Bwana hata Ubadi mwenyewe Stone Sifa Stone, mimi ndo kwanza namsikia kwako bwana ndugu mtangazaji. Kwa mimi simfahamu. Kuna baadhi ya makocha wanajua kweli na mabondia wakali. Hilo Firestone hiyo ya kuedit tu. Bwana akasema yeye ndo kocha wa Mayweather. Bwana mwambie bwana huku kaingia msitu mkali kwa bwana kocha Roja Rajabu Mnyafro. Huku bwana wanafundishwa, yani mifumo wanafundishwa huku unapiga kama Manny Pacquiao. Yani ni moto tu. Unajua moto wa Manny Pacquiao? Sasa huyu kocha wa Mayweather mwambie kabisa kuja kutana na moto wa kocha wa Manny Pacquiao kwamba muda wote zinatoka tu, sijui itakuwaje. Tunataka tuone kai siku hiyo bwana, sumu hizo za Juma Choki sumu gani? Kwa sababu sisi zingine hatuzijui. Tuko Tanzania lakini hatuzijui sumu za bondia wote. Tunataka tukaone siku hiyo kwenye hiyo mechi hizo sumu gani? Tunataka tuone siku hiyo bwana, siku ya Eid. Tunataka tuone itakuwaje siku hiyo. Ila kwa ushauri wangu kama anaweza kutokuja kwenye mechi pia itakuwa swala zuri kwa sababu hataki lawama.
Tuanze na majina, Watanzania wakufahamu. Mnampandisha mwanadada mwenzako kwenye pambano kubwa kabisa hilo la Tukimbia Tuogopi. Mnaenda kumvaa mdada mrembo anavyodai yeye. Nyie kwanza mmempokeaje mpinzani wenu?
Kwa majina naitwa Christina Juma almaarufu kwa Champion Nyabosi. Mi yani kwa mtazamo wangu mi naona bondia wetu yuko vizuri, japokuwa mimi sijamjua huyo mpinzani wake. Yeah.
Mpinzani anadai yeye ni mrembo kulishinda mabondia wote. Means hata wewe kakushinda na hata Samira kamshinda.
Sasa mimi yani kama yeye ni mrembo, yani mimi naamini Samira atamweka chini kama ni mrembo. Yani najua mrembo tu akiguswa tu pale, yani akiguswa, yani mrembo akiguswa tu, yani kapigwa ndondi, yani mimi na uhakika kabisa Samira atamweka chini.
Wewe umemwambia Samira amalize game round ngapi?
Yani raundi ya pili tu amkalishe, maana yule ni mtoto mzuri, piskali tu, Zuchu tu yule mrembo yani.
Kwa kumalizia, unalipi la kuambia wadada wenzako, wadada wa Mbezi, Dar es Salaam, Morogoro kwa ujumla kuelekea kwenye hilo pambano kubwa kabisa mtoko wa Eid, unalipi la kuambia?
Yani nakwambia ni wakaribie, wajitokeze na waangalie mechi itakavyoendelea. Asante.
Bila shaka ushawahi kufanya mazoezi ama unafanya naye mazoezi sparring hapa na pale. Kiwango cha Samira unakionaje kuelekea kwenye pambano lake, tukianza na majina?
Kwa majina naitwa Karim Kisailo almaarufu kama K47. Kwa mimi yake mechi zote za Samira nazishuhudia zinavyoendelea na mpaka zinavyozidi kuja. Kwa sasa hivi yani sio Samira yule. Sasa hivi ana kitu kipya zaidi sana. Ndio maana kajiamini mwenyewe, kajiamini zaidi yule raundi ya 4 amalizi. Imazi raundi 6 kwake zitakuwa nyingi sana. Hata kama ni akifikisha akivuka raundi ya 4 basi atamaliza ya 6.
Nyinyi kama wadau wake Samira, mazoezi ama uwezeshaji ama support ikoje dhidi ya Samira ili mradi aende kufanya vizuri huko Morogoro?
Binafsi yani hatuwezi kuahidi chochote kwa sababu hatuwezi kualisha watu wote, ila tunachokwambia sisi kwamba tumejitoa kwa moyo wote. Sisi tuko naye bega kwa bega kuanzia asubuhi tuko naye mpaka hivi jioni unavyotuona tuko naye. Tupambana naye tunaenda kutufanyia vizuri, atuendelee kutupa heshima jimu yetu.
Kupandisha bondia wenu kwenye pambano kubwa, miongoni mwa mapambano makubwa, Hatukimbii Hatuogopi, Eid Pili 2024. Nafasi hii kwanza, wewe kama bondia ambaye mnampandisha bondia mwenzenu mmeipokeaje, na vile vile matarajio yenu ni yapi kwenye pambano hilo? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Fabian Emmanuel au Champion Balozi. Huyu bondia mwenzetu huyu amejiandaa vizuri, atakabidhiana naye tu vizuri kwa sababu mazoezi anayofanya ni mazuri, ni makali, ya tafu na ya nguvu mno. Kwa hiyo ataweza kuperformance naye, itakuwa vizuri vizuri tu.
Matarajio yenu ni yapi na mmempa ahadi ili mradi amalize ushindi katika raundi ya ngapi?
Matarajio yetu ni kazi kazi, apambane, aweze kupinzana naye mpinzani mwenzake, aweze kuonesha naye utofauti.
Tumetoka Tandika jana, wanasema wao wapo katikati ya jiji, nyinyi mpo huko shamba, sijui anadai watu wa Mbezi. Nyinyi mna lipi la kuambia?
Shamba shamba wapi, ni mazoezi tu, mazoezi ni mazoezi, hamna mtu anakudanganya kama mazoezi unafanya, yaani unachokifanya ndio unachokimaanisha. Mazoezi mazoezi tu ndio yanayosema end. Yeah.
Tunaelekea Morogoro, mji kasoro bahari. Samira alipoteza mechi ya mwisho, bila shaka mnaenda tena Morogoro. We kama mdau, kipi ambacho unamwambia na kipi ambacho unamsaidia Samira ama unampatia ili mradi aweze kufanya vizuri kwenye game? Tukianza na majina.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Juma Bugingo aka Bugingo Mawe. Dadangu Samira amejiandaa vizuri kwa mazoezi. Nashukuru tunamuona kila siku, mazoezi yapo vizuri, kocha anamtraining vizuri. Game kupoteza kawaida katika mchezo, maana matokeo ni matatu: kushinda, kusuluhu na kupigwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sasa hivi. Huo urembo wake huo sisi tunataka tumuoneshe kwamba sisi sura ya kazi, na hizi ngumi kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya urembo. Sio kwa ajili ya urembo.
Unavyoona pambano mnamaliza raundi ngapi?
Afiki raundi ya 4, yaani raundi ya 6 sisi tunamaliza, yani mpaka inafika raundi ya 4 tushamaliza games.
Na lipi la kuambia machampion wenzako kutoka jimbo mbalimbali hasa hapa kwenu na Dar es Salaam, Morogoro na Tanzania kwa ujumla kuelekea pambano hilo?
Kwanza tunashukuru kwa kugawa nafasi hii, na pia mazoezi ndio kila kitu, mazoezi, juhudi, nidhamu ndio kila kitu katika michezo. Tujitahidi katika hiyo, mambo mengine yanafuata.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia hapo Samira Kassim, umemsikia Saidi Chino, umemsikia kocha wa Samira Kassim na wadau wengine hapa wote ambao wamesema wao kama yule kama ni bondia mrembo Debora, basi urembo wake watahakikisha haufui dafu siku hiyo ya Eid Pili 2024 mwezi wa 4 pale Tanzanite Hall Morogoro. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tukutane kwenye pambano kubwa la kabisa la Hatukimbii Hatuogopi. Siongei sana.
Siku tunakaa shamba. Sisi huku tunakaa shamba, wewe unakatandika umeelewa na vitumbua, sisi hatujaelewa na vitumbua. Wewe umeelewa na vitumbua, sisi tumeelewa na miogo. Kazi kazi, mfupa miogo huu. Alafu wewe mrembo umeingia kwenye ngumi sio fani yako, fani yako kuimba mziki. Mimi ninaenda kukuachisha kwenye ngumi sio fani yako, umekurupuka mdogo wangu. Nimemaliza. Yaani mimi na hizi tu. Ujana ofisi sio uzee wa Simba. Simba hata kizeeka vipi lakini bado ana nguvu. Kwa maana umetona mabibi, lakini siku hiyo nitakuonyesha utajua bibi wangu, utauona siku hiyo. Alafu nitakapokupiga utakopeshinda raundi 6, naomba nipigie saluti.